Yani tunakuhitaji. Serious. Tunakuhitaji kwa sababu tunataka mtu atakayetuonesha njia. Baraza hili limekwama kwa sababu ya mbunge. Mimi nataka niseme na ninalia rohoni kwa sababu ninajuta kumuunga mkono kichwa cha mwenda wazimu. Tunakuhitaji na mama aone, tunakutaka Arusha.
Kwa nini ulitoa machozi wakati ukiwa unazungumza kwa hisia?
Sijatoa machozi ila nilionyesha hisia yangu ya kuonyesha kwamba kuna madhara ya kuwa na kiongozi ambaye anakuwa mzigo kwa wengine, kiongozi asiyejali wenzake katika kujenga hoja ama kushirikiana. Kwa mfano kama leo kwenye kikao hiki cha budget wala ni kama hajashiriki tu, sababu alipokuja, aliposikia mkuu wa mkoa anakuja ameondoka. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu sio kiongozi ambaye anapenda umoja, ushirikiano na mshikamano katika kufanya mambo mbalimbali.
Alikuwa ndani ya kikao.
Amekuja tu kama kupita vile, sababu hajakata zaidi ya nusu saa.
Tumeona pia umesema kwamba muda utakapofika mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda agombee ubunge.
Ni kweli nimesema na sio mimi ndio nasema. Tuko wengi tunaosema hivyo. Kuna wananchi wengi wana imani na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais, wewe kipindi hicho ikifika atuachie tu, hatutamwaibisha. Tutampa kura nyingi na tutamfanya awe mwakilishi wa jimbo la Arusha. Na Arusha tukibahatika kumpata huyu bwana ambaye ni Makonda, nafikiri spirit yake ya maendeleo itakuwa kubwa, kwa sababu kama anafanya kazi kutengeneza, kuhamasisha maendeleo kwa mkoa mzima, atakapokuwa mbunge wa jimbo la Arusha tu, maana yake tutakwenda mbali, kwa sababu kwanza ana ushawishi, ni mtu ambaye anakubalika na kila mtu anayekutana naye, sio wafadhili, sio viongozi wa serikali, na hatujawahi kusikia wapi alipotengeneza mgongano wa ugomvi kati ya mtu na mtu. Hapana, yeye ni mtu wa amani na ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu.
Mwanzo ulimuunga mkono Mrisho Gambo ambaye kwa sasa ndiye mbunge. Mlikorofishana wapi mpaka sasa huhitaji tena awe mbunge?
Kwanza tulikorofishana pale alipokuwa hashauriki, kwa sababu mara ya kwanza nakumbuka nilimwambia ili tuweze kufanya maendeleo kwenye mji wa Arusha, wewe kama mbunge unatakiwa ukae na madiwani ili tuzungumze pamoja, uchukue changamoto zetu ili uweze kufanyia kazi. Lakini kilichotokea ambaye nakumbuka, na katika kitu ambacho alinikera, akasema katika madiwani hawa waliokuwepo hakuna hata mmoja mwenye hadhi ya mimi na yeye kushare mawazo. Kwa hiyo nikajitafakari kwamba maana yake hata mimi ambaye pia ni diwani, kumbe sina hadhi hata kuongea naye. Lakini sio hivyo tu, kuna mgogoro wa wananchi wa kiwanda cha General Tyre. Wananchi wale wako zaidi ya 3,000. Wale wananchi walikuja kwangu wakiamini kwamba ukaribu wangu mimi na mbunge swala lao litapata ufumbuzi. Lakini aliniaibisha sana, sababu wale wazee walitoa kabrasha lao, na unajua ni watu ambao hawana ajira, ni watu wa kujichanga, wakajichanga changa, ndipo walipoweza kupata kuweza kutoa fotokopi zile. Nikampelekea, lakini alizidampo tu, akaweka pembeni, hajafanyia kazi.
Sasa hivi hamuongei.
Mimi sina shida na Gambo kama Gambo, na shida na ubunge wake. Mimi na yeye asiwe na shida na udiwani, yani awe na shida mimi kama yeye, mimi na yeye. Kama atahitaji tutasalimiana kama Lobora na Gambo. Lakini kwenye ubunge wake mimi na yeye hatuelewani, kwa sababu ule ubunge hautendei haki. Kuna watu wa General Tyre wamepata sukari kwa sababu ya haki zao za msingi kuto kukamilika, kuto kupewa. Na watu wengine wako watu aina nyingi tu mbalimbali. Sasa unajua mtu ambaye hawezi kumsaidia mnyonge, huyo sio kiongozi. Kiongozi, hii mambo ya kujionyesha kwa vitu simple tu ambayo Haina nani, yani kuna mambo mengi tu ambayo inatufanya mimi na yeye kuwa tofauti.